Sana wandugu, ninaenda tena kumisalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamipenda sana. Karibu tena kwenye channel yetu hii ya New Pentecost Church Miracle Center. Tuko pale kwa sababu ya kwenda kufundisha ili watu wajue ukweli. Roho Mtakatifu asa eko na anasaidia nini, na Roho Mtakatifu eko hapa kwa ajili ya nini. Ni kazi tuko tunapenda kila mmoja awe wazi, ajue maneno gisi iko naenda, apate kujua gisi Mungu eko naenda anatumika na watu wake, watu wapate kujua gisi gani wanapasha kumtumikia Mungu. Hii channel yetu au hii programu yetu iko naenda kufundisha gisi gani mtu wito wake uko, gisi Mungu alivyomuita, atamtumikia Mungu namna gani. Kingine tunafundisha kusema kama hata mtu anaweza kusikia sauti ya Mungu namna gani. Tunafundisha tena kuhusu na Mungu ni nani. Yaani tunafundisha maneno yote kufuatana na Biblia kama vile maandiko yanavyotuambia sisi tunapasha kuenenda na mafundisho yetu. Na ndo kama tuko hapa na leo tena ni siku ingine ambayo tofauti. Na wazia bila kwenda kuponda muda wetu, siku ya nyuma tulikuwa na mafundisho, na ile mafundisho tulienda kukazia hasa zaidi ni kwa ajili ya nyota. Na wazia nilifundisha sana kwa ajili ya nyota, na wakati nilipofundisha sana kwa ajili ya nyota, na nilienda kuaga tena nikasema kwamba turu itakayokuja nitaenda tena kufundisha kwa ajili ya nyota. Ni pale kwa programu hii ya hii mafundisho nitaenda kumalizia. Mafundisho huwa haimaliziki, mafundisho haimalizikaki, lakini kufuatana na programu na jinsi nilivyoipanga mimi, na ndio nitaenda kumalizia leo kwanza kufuatana na jinsi nilivyopanga mafundisho hii. Nilienda kufundisha sana kwa ajili ya nyota. Nilienda kuachanisha nyota ambayo ile ambayo nyota tunayoiona juu angani na nyota ambayo iko ni maisha ya mwanadamu, ambayo Mungu anatia nyota. Wakati Mungu anamfanya mwanadamu, mwanadamu tunakuwa na nyota, na ile nyota inakuwa nyota iko tofauti. Nilienda kusema kwamba kuna watu wenye kuwa na nyota ambayo inaong'aa sana na wengine nyota yao haingai. Ni hiyo nilienda kufundisha sana, na nilienda kukazia sana huyu mtu ambaye anakuwa na nyota yenye kung'aa sana, ni mambo gani anayoyapitia na ni thamani yake ni nini, ni hipi. Nilienda kukazia yote, na leo vile vile nitaenda kukazia. Ninasimamia katika maandiko ile ile kama nilivyosema, kitabu cha Mathayo, Mathayo sura yake ya pili kuanzia pale kumstari wa pili unaweza kushuka tu hata ufikie hadi mstari wa 8. Pale unaweza kufika na utaenda kupata mengi kwa ajili ya nyota. Na hii nyota tulikuwa tunazungumzia ni nyota ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kama tulisema nyota ya Bwana wetu Yesu Kristo, yani kila mmoja anayo nyota yake. Yesu vile vile naye alikuwa na nyota yake, na hii nyota yake ilijulikana na wale watu wa akili, wanaitwa wa akili, watu wanaoongozwa na akili ya kimiujiza. Walienda kufafanua na kujua umuhimu na ukubwa wa nyota hii, na ndio walienda kupeleleza na wanasema kama huyu anazaliwa ni mkubwa, ni mfalme kuliko mafalme yote. Na ndio tulienda kufafanua kwa kirefu sana. Basi hiyo hiyo maandiko moja moja, na ndio maandiko ambayo na leo vile vile tena tutaenda kuyazungumzia vile vile. Basi ninachoomba wa ndugu yangu wanaonitazama mimi leo katika channel yangu hii au katika channel yetu hii na katika programu hii, wanaojiunga nasi, kweli Mungu awabariki na Mungu awe pamoja nanyi. Ninachoomba ni kwamba Muzidi kusubscribe, mtaanza kupokea mafundisho haya. Muzidi tu kusubscribe. Subscribe, mtaenda kupokea mafundisho yote ambayo iko napita katika channel yetu hii. Basi wanaofuatana pamoja nasi ninamikaribisha tena katika video hii ama katika mafundisho yetu haya kutoka kitabu kitakatifu cha Mungu. Basi ninaenda kugusia tena leo kusema kwamba mtu mwenye kuwa na nyota ya kung'aa sana ni sawa na mtu ule ambaye anayetembea na taa wakati wa giza. Yaani mtu mwenye kutembea na taa wakati wa giza. Tunajua sisi sote giza, na wasia kila mmoja anajua giza na tunajua mwanga. Yaani kama tunasema taa, taa tunamaanisha kuwa mwanga. Yaani mwanga, giza yani inatupatia yani ni kitu ambacho kinachokuja cheusi ambayo kitakusababisha wewe usinde kuona kitu ambacho kinachostahili kuonwa. Lakini wakati uko na mwanga unaruhusiwa kuona vitu vyote sawa sawa. Yaani mwenye kutembea katika giza huwa haoni chochote. Mwenye kutembea katika giza mara mingi sana anaweza kukanyanga kitu ambacho hakichostahili, hata nyoka, hata jiwe, anaweza kujikwaa muda wote, maana haoni anakokwenda. Lakini mtu mwenye kutembea na nuru hii, yani ni mtu ambaye anajua na anaona ni wapi anapokanyaga, ni wapi anakokwenda, ni kitu gani kilicho mbele yake, na ni nini yoyote itakachotokea mbele yake anakiona, maana anatembea chini ya mwanga. Na njoo mafundisho yetu ya leo nilipenda kugusia pale. Hii ni pointi ya kwanza, kwa sababu nina mapointi tatu ambayo nitaenda kugusia katika mtu ule mwenye kuwa na nyota. Na ndo hii pointi ya kwanza inasemea kama mwenye kuwa na nyota ni kama mtu ule ambaye anayetembea na nuru, anayetembea na mwanga. Wakati anajua ni wapi anapokanyaga, anajua ni nini kinachokuja, ni kitu gani kinachotokea, yaani chochote kitakachotokea anakifahamu na anakijua, maana anaona. Huyu mtu mwenye kuwa na mwanga tena ni mtu ambaye anaweza kusaidia wengine, maana wale wote wanaotembea chini ya giza wanapomuona huyu mtu mwenye kuwa na nuru na mwanga, yani hii mwanga wake unaenda kusaidia hawa watu wote ambao weko katika giza, na hii mwanga inawasaidia nao kuona vile vile na kujua ni wapi wanakokwenda, ni kitu gani wanachokanyaga, ni kitu gani ambacho kitakachotokea wapi. Yani weko katika mwanga ambao unaochukuliwa na mtu fulani. Katika mafundisho tuko naenda kusema hivi, yani nuru, wakati mtu mwenye kuwa na nyota, hii nyota yenye kuangaa sana, nilisema tena kipindi kenye kupita nikasema kwamba yani hii nyota iko na maanisha mvuto, yani mvuto. Huyu mvuto ni mtu mwenye kuwa eko na atire, ni mtu mwenye kustahili, ni mtu mwenye kuwa na mvuto, yani mahali popote anapokanyaga yeye, yani wale wote ambao wanakusanyika pa ile fasi alipo, au wale wote watakao kuwa pembeni yake, yani wanaangaziwa na ile nyota yake. Inaweza kuwa hata katika biashara kuna watu wengine ambao weko katika giza, mambo yao haiendi sawasawa, mambo yao hayasongi mbele, hakuna maendeleo fulani. Lakini wakati watakaopambana na huyu mtu mwenye kuwa na hii nuru au mwenye kuwa na hii nyota ya mvuto, huyu mtu yani mwanga wake unawasaidia wale wote ambao wanakuwa chini yake.
Lakini ninachomaanisha sana mimi ni katika maongozi ya kazi ya Mungu. Ninajua nyota inasaidia mambo mengi sana, hata katika biashara hii ya kidunia, watu wachuuzi wakubwa, yani nao wana nyota. Kuna wengine wana nyota inayong'aa sana na mvuto, na mambo yao yanaenda na wanajulikana sana. Na kuna wengine vile vile hawana hiyo nyota, wanasaidiwa na wale ambao wanaotembea nao kwao karibu yao sana, yani wanawasaidia nao kuwa na mwanga, maana wako chini ya maongozi ya ule mwenye kuwa na mwanga. Ni sawasawa hata kazi ya Mungu. Wakati tunapofanya kazi ya Mungu hii, kunakuwa watu ambao walioitwa na katika nyota yao inang'aa sana. Wanaposimama katika kufanya kazi ya Mungu, yani huwa wanaangazia watu wengi na mambo yao yako wazi, mambo yao yanajulikana wazi. Ni watu wa moyo weko simple, ni watu wa moyo hawajivuni wala hawababaiki wala hawahangaiki. Mambo yote wanayoigusa hawababaiki wala hawahangaiki. Lakini wenye kutembea katika giza ni watu wanababaika na kuhangaika. Ni wale mtawasikia leo wanaenda kuwafumu. Wengine tuko tunasema hapa wanaenda kuingia katika ushirikina kwa ajili ya kupata mvuto ili wajaze watu makanisani mwao. Wengine tunaosema leo ni watu ambao wanatembea chini ya maongozi ya giza. Tunaposema giza tunamaanisha watu wa shetani. Yaani shetani yeko katika giza, lakini huwa mara mingi anaenda kujifananisha kuwa kama malaika wa nuru, lakini yeye sio malaika wa nuru, ni malaika wa giza. Maana yeye mahali anapoishi ni mahali pa giza. Na ndio maana tunavyosema kwamba wanaotembea katika giza huwa wanajikwaa mara mingi sana, maana abaraziki na hakuna kurazika, maana ajui anakokwenda ni wapi. Lakini hawa watu wanaotumikishwa na nyota yao ambayo ile Bwana Mungu aliyotia ndani mwao inayowaka usiku na mchana, hawa watu hawababaiki, hawa watu habangaiki wala kutafutiza wala kupapasa papasa. Hawa watu weko straight, ni watu wanafanya mambo yao inajulikana na wala hawahangaiki kama watafanya nini wafanye nini, hawahangaiki, maana wako na nyota ya mvuto. Watu wenyewe wanawasogelea, kila atakachofanya kinaendeka. Na hawa watu wakiwa ni waongozi wa makanisa, kama vile viongozi ambao wanaongoza makanisa, hawa watu wakiwa na nyota ambayo inaoangaza sana, hawa watu huwa wanafanya kazi ya Mungu bila matatizo. Hawa watu hawahangaiki kumtafuta Mungu wao, hawahangaiki, wanaomba Mungu na Mungu anawajua na anawajalia. Na wale watu ambao wanaomzunguka, anaweza kuwa leo ni mtumishi, mtu mkubwa ambaye ana makanisa, anafanya maongozi, ana makanisa makubwa, ana watu wengi ambao wanamzunguka, na hawa watu wote wanakuwa covered kupitia ile nyota yake, maana nyota yake itawafanya wote wanaongozwa na ile mwanga eko nayo, na mambo yote watakayoyafanya yatakuwa sawa, maana weko chini ya mtu mwenye kuwa na nyota inayowaangazia sana. Weko sous ordre, beko anga ya huyu mtu mwenye kuwa na star ambayo inayoangaa sana. Ndugu mpendwa, nilipendelea uniende kunisikiliza vizuri sana. Hawa watu huwa ndio vile wanakuwa, na mara mingi sana huwa watu wa giza wanaanza kuwawazia na mambo mengine ambayo yasiyostahili, kwamba maana wanachofanya wao hakiendeki, huyo anachokifanya kinaendeka, na hata wamjaribu namna gani hawamuwezi, maana eko na kingo ambayo inayomkinga yeye, eko na ngao ambayo inayomkinga, na kwa imani yake aliyokuwa nayo inaenda kumsaidia, ile nyota yake inapiga vita vizuri.
Maana nyota yake iko namtetea kila mahali popote. Wachawi mtakamata mipango yenu, wachawi mtajipanga sawa. Maandiko inasema kwamba asema watakuja kwa njia moja maadui wako, na watasambazwa katika njia saba. Yaani huyu mtu nyota yake namtetea, batakao wanafunga mipango yao ili wakuangamize, ili wakuue, ili maendeleo yako yasionekane, ili uzimike. Banawaza kwamba watazimisha hiyo nyota. Hiyo nyota haiwezi kuzimika, maana Mungu aliyoitia ni Mungu mkubwa sana, na hiyo nyota yake inasaidia watu wake pia. Wale watu wanaomzunguka walio karibu yake wanaangazwa na ile nyota. Mahali popote watakao kwenda kufanya kazi, pamoja na nyota ya huyu inawasaidia kote watakao kwenda, kote mipaka yote wanaovuka. Na ndio maana Bwana Yesu aliwaambia, mimi niko pamoja nanyi muda wote, nendeni ulimwenguni wote, muwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Maana Yesu mwenyewe nyota yake ilikuwa kubwa, na hii nyota inawakava hawa wote ambao wako chini yake, wanatembea chini ya jina hili. Na wewe leo katika pointi yetu ya kwanza hii, we mwenye kuwa chini ya maongozi ya mtu fulani ambao mwenye kuwa na nyota ya mvuto, uende kuendelea kuishi pamoja naye, ambatana pamoja naye, mshikane pamoja, utaona mafanikio katika kazi yako na mambo yatakuwa sawa. Lakini kukiwa upinganizi, wewe unakuwa mmoja wa adui, na ujue utasambazwa katika hizo njia saba. Maana yeye kinachompigania ni nyota yake, hautamuweza. Vile vile tena huyu mtu wa nyota akiwa chini ya maongozi ya mtu ambaye hana nyota, huyu mtu huwa anateswa sana. Kama mtu yuko na nyota, unaongozwa na mtu ambaye hana na nyota, wewe utateswa sana, maana wewe uko na mvuto. Na kama uko na mvuto, anayekuongoza wewe ana na mvuto, ana na nyota, yani itaonekana kama vile wewe unamdomine. Na wakati kama tunasema eko ana na nyota ya mvuto, yani eko na nyota isiyoangaza, manake ni mtu ambaye eko chini ya maongozi ya kishetani. Na kama huyu mtu eko vile, ujue utapikanishwa vita sana, manake atawazia kwamba unapenda kumnyang'anya madaraka. Maana weke utakachokifanya wewe chako kinaenda sawa, maamuzi yako itaenda sawa, chochote utakachogusa kinaenda sawa. Na pale kunakuwa ugomvi, maana hatakubali wewe uonekane kuwa kama kichwa, na ndio magomvi inakuwa pale. Na ndio pale utakuta sasa hawa watu wanateswa sana, wenye kuwa na nyota lakini wanatembea chini ya watu wasiokuwa na nyota. Hawa watu wanateswa sana, wanapigwa vita sana, hawatakuwa na amani. Hiyo ilikuwa ni kipengele chetu cha kwanza katika mafundisho yetu ya leo. Kipengele cha pili kinasemea kama mtu mwenye kuwa na nyota ya kung'aa sana, eko na mvuto. Yaani nasemea sasa mvuto, kama gisi nitoka tena kugusia kidogo. Yani mvuto iko na maanisha kwamba wakati uko unatembea, wakati uko nafanya, uko napanga maprograme yako, ile nguvu ya ile nyota yako uko nayo. Nyota, kipindi cha nyuma niliwahi kusemea kwamba iko ni pouvoir, iko ni uwezo fulani ambao Mungu anautia ndani yake. Kuna wengine wanafundisha kwamba iko ni malaika, malaika wa nguvu ambao wanaosimamia ile nyota. Wako malaika wa nguvu ambao wanakupigania mavita yote. Na wale wa nyota ile yenye kuangaa sana ni malaika wale wenye kuwa na uwezo na nguvu, hawashindwi na kitu. Ni wale wanashikilia ile nyota yako kwa ajili ya kukupigania mavita yote, na hawashindwi kwa sababu wao Hakuna hata siku moja giza inaweza kusonga mwanga. Hakuna hata siku moja, hata giza iwe namna gani, lakini wakati utakapokuja na mwanga, yani giza huwa inakimbia sana. Na hawa watu wanaotembea katika giza hawawezi kupikanisha mtu mwenye kuwa na nyota lakini watapenda wakushushe chini, watapenda usiwe na amani, watapenda uonewe kama haufai. Hapo sasa inakuwa ni hatari kwa wewe mtu mwenye kuwa na hiyo nyota ya mvuto, maana maisha yako iko mdenja. Ni pale utakutanisha mtu mpaka anafika yeye na vile anatoweka katika ulimwengu huu hajafanya kitu, maana ana imani. Wakati unapokuwa na ile nyota, kitakachochangia tena ni imani. Inapasha kuwa na imani. Wakati unapotembea katika nyota yako uko na imani. Tulifundisha kipindi cha nyuma imani ni nini, na kila mmoja alisikia kwamba imani ni nini. Imani ni kuwa na uhakika kabisa ya mambo ile hauyaoni, ndo imani. Yaani we mtu mwenye kuwa na nyota ya mvuto unapasha kuwa na imani kusema kwamba hata kama leo iko hivi, yangu iko sawa. Hata kama leo naonekana kwamba haiendeki, ujue kwamba kesho yangu iko sawa, yangu kesho iko inakuja na mambo yatakuwa sawa. Hata bacheke leo, lakini yangu kesho iko nakuja. Hata wakupige vita leo, lakini yangu kesho victoire yangu ikwako. Maana anayekutetea wewe sio wewe, ni ile nyota yako ndo unajivunia. Na ndio maana kunakuwa vita kubwa sana. Ninaenda kukuencourage. Mimi naenda kukuencourage wewe ambaye uko na nyota ambayo inaong'aa sana. Hapana kutetemeka. Wakati unapoona mavita ya hivi usitetemeke. Ile ni vitisho tu. Ni vitisho tu. Maana hata maandiko yenyewe yanatuambia kusema kwamba tusiwaogope wanaoua mwili huyu. Yaani tuogope yeye ambaye anaoua mwili na roho. Ndio tunapaswa kuogopa sana. Na anayeua mwili na roho ndiye Mungu wa Israeli ambaye tunamfundisha hapa leo, anayetupa ile mwanga, ile nyota yenye kuangaa sana. Sio kila mtu wote anakuwa na hiyo nyota yenye kuangaa sana. Wewe ambaye unayekuwa na ile neema, uko na ile nyota ya mvuto, tembea sawa sawa. Sio mtu wa kwenda kutafutiwa. Mtu mwenye kuwa na nyota ya mvuto ni mtu creator, ni mtu yeko creator, ni mtu wa kucreate bintu, ni mtu wa kufikiria bintu vya yeye kufanya, sio kuwa kabisa chini ya maongozi ya wengine, maana hautakuwa na amani. Mtu mwenye kuwa na nyota ya mvuto, ukiendelea kuwa chini ya mtu mwenyewe ambaye hana na nyota ya mvuto, maisha yako itakuwa katika danger. Na ndio maana fanya nguvu kabisa. Wewe mwenye kuwa na nyota, simama, angalia mbele, uwe na imani kusema mambo yatakuwa sawa. Na wenye imani ndio watakaoishi na kushinda dunia, ni wenye kuwa na imani. Bwana Yesu atubariki sana. Ninaendelea katika nyongezi ya hii, nitaenda kubeba pointi ingine yetu ya tatu. Asema mtu mwenye kuwa na nyota huwa anateswa sana, kupigana vita, kupiganishwa vita. Ni kama yale niligusia tena kidogo. Yaani mtu mwenye kuwa na nyota ni mtu anapiganishwa vita sana. Hautakuwa na amani mu maisha yako, wala usitegemee kuwa na amani. Maana katika dunia hii tulipokuwa hapo leo, ina mwenyewe ambaye leo anayosimamia kwa nguvu na kuitisha dunia ni huyu malaika wa giza, huyu shetani ambaye aliyetupwa kipindi hicho cha zamani, aliyekuwa joka mkubwa, ndo anatisha dunia hii na maagenti wake.
Na kile mimi nitakuencourage we mtumishi mwenzangu, usitishike na vitisho vyao. Vitisho vyao ni vitisho tu. Kitu kinachoitwa kitisho sio kufa, hapana. Kitisho ni kukufanya wewe mtu ushinde kufanya ambacho unachopangilia kufanya. Njoo huwa inaitwa vitisho. Hapana kuogopa na vitisho. Abata kufanya kitu, simama, piga paa ya kwanza, uwaoneshe kama wewe uko na nyota. Mungu yuko nyuma yako, ye kama msingi wako, ye kama ngao yako. Usitetemeke kwa sababu ya vitisho vya dunia hii. Usiogope, usiogope. Utaogopa nini? Maandiko yako yanatuambia wazi kusema Bwana akiwa upande wetu sisi, ni nani atakuwa juu yetu? Nani atakuwa juu ya maisha yako? Ni nani atavuruga nyota yako? Nani atazimisha? Watakudistraire tu, watakuletea vizuizi ambayo kazi yako isionekane. Utapigwa mawe sana, utatangaziwa vibaya, utaonekana kama wao fai, lakini mbele ya Mungu mpaka atakushuhudia. Na wale wote ambao walikusema watafunga kinywa, maana hii ni kazi ya Bwana. Hii ni kazi ya Bwana. Basi ndugu yangu, mimi maneno nilikuwa napenda kukazia siku ya leo ni juu ya nyota ambayo iliyo ndani yako, ambayo ile yenye kuangaa sana kwa yule mtu ambaye aliyokuwa na nyota ya mvuto. Leo maisha yake nangaika, anakuwa kuzubaa, anakuwa kutishwa. Usiogope, simama. Isipokuwa magonjwa unapigwa sana, simama, piga magoti, Baba atakuwezesha. Iko siku moja, sema, simama na kusema kama Baba hataniacha mpaka nitaona ambayo ile Mungu aliyopanga kuwa kesho. Na kile kitakuja kesho hakuna mwanadamu anachokijua. Wale wote waliokucheka, kuko siku moja Baba atakusimamisha na watakuja kwako na kukuambia sema unafai. Kwa sababu tuna watu ambayo katika kitabu kitakatifu walipitia haya, na njoo kile kinatutia nguvu hata leo. Na wewe leo acha kikutie nguvu, maana haina wewe wa kwanza kuteswa. Wewe kwako walioanza, lakini nyota yao ilipigania vita. Na wazee nilisema kipindi kiliyopita kwamba hata huyu ndugu yetu Yobu alipigwa vita sana, hakuona amani, lakini hakukata tumaini. Ilifikia hata mke wake anamwambia tusi tukana Mungu wako ufe, maana hufai. Na wewe leo nakwambia simama, acha kufuata vitisho vyabo, maana aliye ndani yako ni mkubwa sana. Na Mungu atubariki kwa maneno haya. Ninapendelea tuendelee kuwa pamoja nasi katika video yetu hii. Ninachomitakia ndugu, mkuwe pamoja nami. Mavideo yetu hii mnayopata, napenda tu muilaki au kujabone ya kufyenta kwa hiyo alama zinapoonekana hapo, ya ufyente pale na ubonyeze kwenye ile kengele, yani utakuwa pamoja nasi kila mara ana kwa ana. Na Mungu akubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asante sana, tunashukuru.